Is Diesel. Oh. And this is Giants FX Academy. Today we're going to see about leo tutakwenda kuangalia kuhusiana na jinsi nilivyochukua trade ya NZDCAD pamoja na GBP JPY. Nitaanza na hii ya NZD, hii ya GBP JPY. This one, we're going to see how we took this trade here. Kwani tulichukua hii trade hapa kwenda paka kule. Let's go and look this trade here. And guess what? This trade was shared on our live. This one we share it on our live. Kwa kama unataka kujiunga na live trading, unanicheki tu DM. Namba za simu ni 0688814812. Cheki WhatsApp, piga, tuma meseji. If you want to learn, if you want to do anything, just come and let's go. Kwa hiyo GBP JPY. Let's see GBP JPY. Okay, we want to know why we took this trade on this point here. So let's go and see. Kama kawaida tunaanzaga na overall direction kuangalia namna ambavyo price inakuwa. Alright, tunaangalia price ina mwelekeo gani. Ukiangalia the overall direction tell you that the price shifted on this point here na price imerudi ndani kufanya continuation to the level of pullback, yani imefanya pullback, sio retest, imefanya pullback inside the liquidity area na kuchukua entry na kuendelea kwa huko. Mantiki hiyo tunaamini kwamba hii price inatakiwa kuja kuchapa hiyo hapo. Sasa what happening ni kwamba tunakwenda kwenye daily time frame kwenda kutafuta liquidity area kwenda juu. Umeona? Tulipokuja kwenye daily time frame hapa, umeona, tulipokuja kwenye daily time frame hapa, maana yake tulipata liquidity area ambayo ni breakout. Umeona, this one was our breakout. Na kama tulipata this liquidity area as a breakout, umeona, ukihesabu breakout hizi hapo nakutana na inside formation. Mara nyingi naambia kama ukiwa una identify liquidity area, tumia line graph. Unaona, ukiweka line graph utaiona hiyo breakout ya kwanza ya kulia kwenye ya mwisho ya kushoto. You see, this one is my first right breakout from my last left breakout. So this one was the last left breakout. So when I shifted to right hand side, I got this one as a what? As a what we call the first right breakout, which I founded it in the last left breakout. That is how to find the inside formation. So when I return it to candlestick, I saw that the price came and act on this area here. So after price came and react on this area here, I need to go to 1 hour to find how should I take the entry. So remember, when we are dealing with directional bias, the first thing that you have to know is that in monthly, we are finding the overall direction of the price. After finding the overall direction of the price, you are going to find the liquidity area in daily. So as you see here, on daily time frame, we have already get our liquidity area where exactly the price is going to support the overall direction. Remember, we found that the overall direction is buying, so we are going to find the exactly place where we are going to support that overall direction. So for example, on this point here, I am going to 1 hour to find the shift. So in 1 hour, we are finding how should we buy. So we are going to buy not because the price has already hit our liquidity area. What we have to do, we have to know is that we have to get a confidence that will make us being a confidence of buying the price. So after that, I found that the price shifted on this point here, price break on this point here, and then price came back. The price came back inside the liquidity area. Do you understand? The price came back on this side, the liquidity area, and took this entry here.
So as you see, I have minimized even the losses, right? I've minimized the loss. For example, if you see like this, on this point here, this was the daily time frame. Our stop loss was like 59 pips, but now I've minimized it from 59 pips to how much? To like 32 pips. That is still too much. Hiyo bado ni nyingi sana. Sasa nini ambacho tunafanya katika hiyo point baada ya kugundua kiasi hicho kwamba hii entry hapa price ilipokuwa inakuja, action na reaction ya price katika hii level hapa ni kiasi kwamba ni tough sana. Ndio maana unaona hatukuchukua entry katika hii area. Price imekuja kama kuna kitu kinaitwa action and reaction. Baada ya price kushift, we want to know how to take the entry, so we have to know the action and reaction of the price toward this liquidity area. So the price went on this point here of invalidation, liquidity engineering. Tumedanganya kama tuna sell, we create more sellers to buy the price. These are sellers to buy the price, so we deceive this black candlestick here like we are selling, then we go up. So that was our what? Our liquidity engineering last candle to be liquidated. That's all. So the price came and tapped this area two times, right? This one and this one. At the time, I just went to 4 hour and see how the price creating for me a FTAs. All right, remember I'm now finding the way of buying the price. Remember the price already touched, the price already hit on this point here, and I was supposed to take the entry on that point, but I could not take entry because the risk on this point is too big. Risk hapa ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ni pips 58. Huwezi ukatrade pips 58 tajiri. Hiyo ni TP kabisa. So what should us do? We are going to lower time frame to see. So at the point I see the price started creating the higher high, higher low, higher high. Kwa hiyo nilivyoona hapo nikaona kumbe price imetengenezea mfumo wa kwenda juu, ambao mfumo wenyewe ni upi? Ni huu hapa wa variation B of liquidity engineering, the continuation. Umeona price imetengenezea continuation. Ukienda kwenye 1 hour unakuja kuigundua hii hapa price yako ilikuja na kuchukua entry katika hiyo area. Kwa mimi entry yangu nilichukua kwenye 4 hour. Umeona, ukiangalia mimi entry yangu nilichukua kwenye 4 hour, nilichukua hii hapa ambayo yani hii inaniambia hii ndio confluence ambayo iliniambia kwamba tunaenda juu. Baada ya price kutap hapa imenitengenezea the re-entry. Kwa hiyo hapa nilikuwa sina sababu ya kubuy, kwa sababu ukiangalia after action ya price jinsi ilivyokuja mara ya kwanza, mara ya pili imekuja, yani si unaona ilikuja kwa speed, ilikuja. Kwa hiyo I need to see, ninataka kuona vitu vinavyoweza kuashiria mimi kwamba na buy either change of structure au continuation of the nini, of the market structure series. Kwa ukiangalia hapa price ilianza kutengeneza the continuation of market structure series, na ukienda katika lower time frame kama daily unaona kabisa ili break katika hii hapa ikafanya continuation level of pullback, ikachukua entry na kuendelea kwenda mbele. Sasa mtu atajiuliza why. Ukiweka 30 minutes, sisi tumekula variation B of liquidity engineer katika hii area hapa, ambayo entry yetu ilikuwa katika hii point hapa. Kwa hiyo ukiangalia mostly hii price haikufika katika hii level hapa, umeona, lakini mimi nilijua kabisa itabuy, kwa hiyo nilikuwa na kazi nyingi ikabidi ni buy. So this is how we took this entry. So ukiangalia tulikuwa tuna risk pips 50 na, lakini sasa hivi hii price kama ingehit katika hiyo level hapo na ilivyoenda, tulikuwa tuna risk pips 28 kupata pips ngapi? Pips karibia mia ngapi? 200 I think. Hii pips imekuja mpaka hapo mia sabini na mbili, mia sabini na mbili, mia themanini. Umeona pips 180 kwa pips 28, a lot of pips. Kwa hiyo this is how we took the GBP JPY, sorry, the GBP JPY trend like this one. You see? Hivyo ndivyo tulivyochukua hii trade pale pale price ilivyo break ikarudi, si tukaondoka nayo katika hiyo hapo. Kwa hiyo GBP JPY hivyo ndivyo tulivyo trade. Hakikisha unafuata formula zote ambazo nimekufundisha. Hakikisha unafuata formula zote. Trade ya pili ni NZDCAD ambayo nilikuwa nataka kuielezea. NZDCAD, where is it? Is this one. Hii sasa, hii ni logical trade. Hii ni logical trade. C NZ CAD, this one, this NZ CAD, this NZ CAD. Alright, hii ni trade nyingine. Hii ni trade ya pili ambayo tulichukua. So we are going to see how do we took this trade. Tumechukuaje hii trade katika that position. Alright, let's go to the NZ CAD. Tumeshamaliza GBP, JPY, NZ CAD. NZ CAD. This is NZ CAD. I want to show you how we took this trade. So we are starting to see the price on monthly, and we have to know where exactly the price is going. So for example here, the price break on this point. Unajua price ikisha break lazima ujue inafanya continuation to the level of break au continuation level of pullback. Kama umesoma GLT utakuwa unaelewa hiyo ni lesson 4. Kwa hiyo price inafanya level of pullback ili iendelee kwenda hivi. Tunajua price inakuja hapa. Kwa sababu gani? Unaangalia breakout zote za kushoto mpaka upate ya mwisho ambayo ni hapa. Kwa tunaamini liquidity area yetu iko wapi? Iko huku chini kabisa. We have confidence to know that our liquidity area is down here. Understand? Our liquidity area is where? Is down there. Alright. So tuangalie hapo. Kwa hiyo tumeshajua price ina sell, tunakwenda kwenye daily kutafuta how should we sell the price. Understand? Tukija hapa tuna aina tatu za liquidity area ambazo mara nyingi sana tunazitumia si kama GLT kuzitafuta. Tunao ya kwanza candlestick anatomy, hiyo ni phase 1 nilifundisha. Tunao ya pili ni shift of the market structure, au tunao ya tatu ambayo ni market structure break. Kwa hiyo hapa tunao candlestick anatomy, ile candle tofauti katika ile series ya market kama ilivyokuwa inashuka. So unaona hii candle tofauti ni hii hapa. So we get a candlestick anatomy on this point. Kwa hiyo ndani humu ndo nakwenda kutafuta liquidity engineering ndani huko. Remember, inside the liquidity area, the place where is a very good place to find the what? The liquidity engineer. So ukiangalia hapa price yangu inatakiwa ije katika hii point hapa, nichukue entry ya kusell niende chini. Kwa ukiangalia liquidity engineer yangu hapa. Kwa hiyo kumbe price ilikuwa inatakiwa iende kwanza juu alafu ndio ishuke chini. Umeona sasa, kwa sababu price inatakiwa kwenda juu, ilibidi mimi nitafute namna ya kuisindikiza hii price kuja mpaka hapa. Understand? So I was supposed to find the way of going with the price to the daily liquidity area to support my monthly overall direction. Remember, I got an overall direction that the price is selling. I go to daily to find the liquidity area, and I found that the daily liquidity area was the candlestick anatomy. All right, after getting that daily candlestick anatomy, I saw that the price should go to take the entry on this point here before it dropping. So I have to support this price to go up there. So how do I took the buy? That is the point. So then the price ikanipa mabadiliko ya structure katika hii point here hapa. Price gave me the change of structure at that point there. So I waited the price to come and touch it this here. So after price touches this here, I really go to 15 minutes to find, all right, I've got to 15 minutes to find this change of structure that could give me the confidence of doing what I want to do. So I use 30 minutes as a FTA, you see. So when I got to here, I found that the price changed the structure on this point. Nikakuta price imebadilisha structure katika hii point hapa. Umeona? Kwa ukiangalia katika 1 hour change of structure, price ilivunja. Baada ya price kutouch katika entry yangu, ilienda na kuvunja, kwa sababu price kwa shuka lower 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 high, ilivunja ikarudi. Angalia ilirudi wapi? Ilirudi katika inside formation. This one. Umeona? Ilirudi katika inside formation ambayo ni unaccumulated liquidity area, kwa sababu liquidity area exactly ilikuwa huku chini, lakini kwa sababu tayari ilishachukuliwa, kwa sababu last left breakout ilikuwa ni hii hapa. Ukiangalia breakout ya kushoto ni hizi hapa, ya mwisho kabisa ilikuwa hii hapa. Ngoja nikuonyeshe vizuri. Kumbuka nimekwambia daily nimepata liquidity area na ilipaswa ni buy kwenda wapi? Kwenda hapa. Umeona? Kwa hiyo lazima nitafute njia ya kuisupport hii price yangu kuja hapa ili ndio nifanye ni drop, kwa sababu siwezi nikasubiria siku zote hizo ni buy price buy mpaka ifike pale, lazima nipate hela. Umeona? Kwa sababu kwa mantiki hiyo nilitamani nipate change of structure, nikapata change of structure katika hii point hapa.
Umeona? Nilipopata change of structure katika hiyo point hapo, price ikaja ikagusa entry yangu. Bado sina confluence ya kuibuy price kwenda pale. Nataka nione baada ya price kutouch entry yangu iniletee mabadiliko. Umeona? Na hayo mabadiliko yenyewe yaliletwa katika hii point hapa. Umeona price ilivyo break katika hii point hapa baada ya kugusa entry. Kwa hiyo actually mimi nilikuja nikachukua hiyo entry katika hii area hapa. Sasa mtu atajiuliza hii ni area gani? So, hii sio supply wala demand guys. Hii ni nini? This one is unaccumulated, yani haija accumulatiwa. Hii ni liquidity area ambayo haijaguswa, kwa sababu hii huku tayari ilishaguswa. Price ilikuja ikagusa hapa, kwa sababu hii ndio ilikuwa liquidity area na ndio ilikuwa inside formation, kwa sababu last left breakout ilikuwa ni hii hapa. Kwa hiyo tukihamia upande wa kulia tunapata ya kwanza ilikuwa hapa. Kwa hiyo hii price ilishakuja na kugusa hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa tulikuwa tunanayo shida tena, kwa sababu tayari ni accumulated liquidity area, and accumulated liquidity area was this one. Ndio maana price ilikuja ikachukua entry hapa na tumeenda. Kwa hiyo ukiangalia hapo tulirisk pips sio chini ya 5. Sorry. Tuliriski, tumetrade na pips stop loss pips kadhaa tu. Ukiangalia hapa price iko katika pips 20 na kwa hiyo tunatamani iende mpaka pips 50 na, lakini ukiangalia hapa kama sio pips 2 ni pips 4.3 ambayo ndio ilikuwa stop loss yetu. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyochukua hii trade hapa. Umeona? Hivyo ndivyo tulivyochukua hiyo trade ya NZD CAD. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyotakiwa ku trade. Kwa hiyo I traded GBPJPY, I show you. Nimetrade GBPJPY hapa. Tawa, nimetrade na hiyo NZD CAD. Zote hizi zilikuwa katika live trading session. Ukiangalia hizi zote zipo katika live. Kwa kama unataka ku trade live na sisi, just welcome. Price hii hapa tulikuwa entry yetu ya GBPJPY before, na hivyo ndivyo price ilivyopiga mkwano. Hii hapa GBPJPY before price ilikuja katika variation B, na hapa ndipo tulikuwa tunaisubiria, na unaona TP1 tayari tumesha smash. Kwa hiyo kama unataka ku trade na sisi live trading with Dizo Zombie ili ku catch up trades kama hizi za GBPJPY, ni check katika hiyo namba ya simu ambayo nimekupatia hapo ambayo ni 0688, sorry, 0688814812. Hii utanipata WhatsApp, utanipata kawaida. Oh shit, imefutika. 0688814812. Yes, hii ndio namba utanipata katika WhatsApp na mitandao yote. Njoo tu trade, njoo tujifunze ku trade na Dizo Zombie, mnyama mkali. And this is how we do. Kwa hiyo hapo leo nimewafundisha jinsi ya kutrade hizo, jinsi nilivyo trade hizo pair mbili. Simple like that, just simple, simple logic, simple stuffs. Hakuna mambo mengi, lazima ucheki overall direction katika monthly, tafuta liquidity area ya kusupport overall direction katika daily, tafuta shift ya kusupport liquidity area katika daily, alafu tafuta entry ya kusupport shift katika 1 hour, katika 15 minutes. Kila kitu kitakuwa sana. Hiyo ndio direction basi, na hivyo ndivyo tunavyofanya. Thank you so much. See you next time. This is Dizo Zombie, mnyama mkali, Fundi Forex Bongo TZ, and I'm signing out. Hakikisha una share YouTube channel yetu na watu kibao tu ili wapate kuiona na wapate kujifunza kupitia sisi. Thank you so much and see you next time.